Good morning Tanzania, mambo vipi? Na furaha tena leo kuwa hapa Jumatatu tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Karibu katika uchambuzi wa magazeti. Kila asubuhi tunakutana hapa AyoTV ili kuzifahamu kwa pamoja habari zote ambazo zimetokea kwenye kurasa za kwanza na za nyuma za magazeti ya Hard News, magazeti ya michezo pamoja na magazeti ya udaku. Na kukumbusha tena, hii ni AyoTV, mimi ni Janet Mesomapya. Karibu sana. Lakini kabla ya kuanza na uchambuzi wa magazeti, nikukumbushe kuhusiana na Vodacom ambayo inakupatia vifurushi pamoja na ofa mbalimbali, na kwa sasa ina huduma mpya kabisa. Bila shaka umeshawahi kuisikia, inaitwa Pesa ni M-Pesa. Huduma hii itakuwezesha kufanya manunuzi yoyote wakati wowote sehemu yoyote. Cha kufanya ni rahisi kabisa, hata kama hautumii mtandao wa Vodacom, una install app ya M-Pesa kwenye simu yako au unapiga nyota 150 nyota 00 reli na kupata huduma hii. Huduma hii inapatikana maeneo mbalimbali ikiwa pamoja na kwenye sheli, supermarkets, kwenye migahawa mbalimbali na sehemu nyingine nyingi. Vodacom, power to you. Naanza moja kwa moja na gazeti la Mwananchi ambapo habari yake kubwa kwa leo inasema pingamizi vituko Kinondoni na Siha, Chadema yadai mgombea CCM ana kasoro katika fomu na taratibu, kampeni zaanza kwa wagombea kuzungumzia ushindi wao wakiwa Ukawa. Habari hii ni kubwa kabisa kwenye gazeti la Mwananchi kwa leo ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili. Habari nyingine kubwa ambayo imetolewa kwenye ukurasa huu wa kwanza ni TPSF nayo yapinga marekebisho sheria ya ardhi, iko kwenye ukurasa wa 3. Majaliwa afungua makucha yake Butiama, inaanza kwenye ukurasa wa kwanza na kuendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine ni mwaka mmoja wa Trump na mkwamo wa ahadi zake, iko kwenye ukurasa wa 32. Na hospitali ya Mkapa Dodoma kupandikiza figo. Hizo ni baadhi ya habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, kwenye ukurasa wa kwanza. Wakati kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili habari kubwa inasema Yanga yashusha pressure, Azam ya kwea kileleni. Habari iko kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine ni Simba Kagera Sugar dakika 90 za kisasi ligi kuu. Pia hii habari iko kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwananchi. Hivi ndivyo unavyoonekana ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Hizo ni baadhi ya habari zake hizo kwenye kurasa za ndani, wakati huu ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Ukipata nakala yako utaweza kusoma kwa undani kabisa habari hizi pamoja na nyingine. Na mia gazeti la Habari Leo ambapo habari yake kubwa kwa leo inasema mafuriko yazisomba kaya 2700 Kilosa, huko ni Morogoro. Habari hii inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wakati habari nyingine ni MV Njombe Ruvuma zafungua fursa Msumbiji na Malawi. Habari hii inapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, ikiwa pia ni habari kubwa kwa siku ya leo. Lakini habari nyingine ni bandari Dar yaongeza ufanisi, yapakua magari 600 kwa siku, iko kwenye ukurasa wa pili. Hizo ni baadhi ya habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Habari hizi ziko kwenye kurasa za ndani, lakini kwenye ukurasa wa michezo, ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo, habari kubwa inasema Yanga yatakata taifa, iko kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Na habari nyingine ni Simba yaiva Kagera Sugar yatolewa kileleni. Simba yaiva Kagera Sugar yatolewa kileleni, iko kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Habari Leo. Pia hivi ndivyo ulivyo ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Habari Leo kwa siku ya leo. Hizo ni habari zake. Wakati huu ni ukurasa wa nyuma, ukurasa wa michezo huu. Ukipata nakala yako pia utaweza kusoma kwa undani kabisa kilichoandikwa kwenye kurasa hizo za gazeti la Habari Leo. Gazeti la Nipashe habari yake kubwa kwa leo inasema mbivu mbichi fao la kujitoa, sheria kupitishwa mkutano wa bunge unaoanza wiki ijayo, itasema kama kusubiri mpaka miaka 55 au la. Habari hii inapatikana kwenye ukurasa wa pili ikiwa ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Nipashe. Habari nyingine ni Mbowe atuma neno tume ya uchaguzi, iko ukurasa wa 3. Wazazi matatani mahari ya ng'ombe, habari hii inapatikana kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na Noa yateketeza nusu ya familia ikienda msibani, iko kwenye ukurasa wa pili. Huo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Nipashe. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma habari kubwa ni Yanga yasema morali sasa upo juu, watoa onyo taifa, Azam FC ikikaa kileleni kwa muda baada. Habari hii ni iko kwenye ukurasa huu wa nyuma pia wa gazeti hili. Lakini habari nyingine ni Mo akomaliwa uwekezaji Simba, iko kwenye ukurasa pia huu wa nyuma wa Nipashe. Na habari ya michezo ya kimataifa.
Iliyotokea kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili ni Sanchez Mkhitaryan wapishana rasmi. Hiyo ni habari nyingine ya michezo. Ukurasa wa kwanza wa gazeti la Nipashe ni huu. Hizo ni baadhi ya habari zake ambazo utazipata ukipata nakala yako ya Nipashe kwa siku ya leo. Wakati kwenye kurasa za michezo, huu ni ukurasa wake wa nyuma. Hizo ni baadhi ya habari zake. Pia ukipata nakala yako utaweza kusoma kwa undani kabisa habari hizo. Gazeti la Raia Mwema, habari yake kubwa inasema wamtaka Lissu 2020, wasema atamudu Dr. John Magufuli. Habari iko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili la Raia Mwema. Lakini habari nyingine ni nini kimemfika Reginald Mengi, iko kwenye ukurasa wa 7. Na baada ya Nyanza NMC na Nasako zifuate, iko kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Huo ni ukurasa wa mbele. Wakati kwenye ukurasa wa nyuma habari kubwa inasema nani anayemmaliza msanii Chidi Benz, iko kwenye ukurasa wa nyuma. Lakini habari nyingine ni nenda Ronaldinho wasalimia Zidane na Pirlo, iko kwenye ukurasa huu wa nyuma pia wa gazeti hili. Habari nyingine ni Mnangagwa wa Zimbabwe alivyonusuru maisha yake, iko kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Raia Mwema. Raia Mwema ukurasa wake wa kwanza kwa siku ya leo ni hivi unavyoonekana. Wakati huu ni ukurasa wake wa nyuma. Kupata nakala yako unaweza kusoma kwa undani kilichoandikwa kwenye gazeti hili. Na mimi magazeti ya udaku, ambapo leo tuna gazeti la Q pamoja na la Ijumaa. Kwenye gazeti la Q habari kubwa inasema Masanja namba 1, alichofanya Kenya ni kufuru, akaunti yake inasoma bilioni 100. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Q ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa 3. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma habari kubwa inasema Wastara atema nyongo, sitazikwa na Bongo Movie, awaonya wanaodai ugonjwa wake ni kiki. Habari hii ni kubwa kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la udaku la Q kwa siku ya leo. Hivi ndivyo ulivyo ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Q kwa siku ya leo. Hiyo ni habari yake kubwa. Wakati huu ni ukurasa wa nyuma, na hiyo pia ni habari yake kubwa kwa siku ya leo. Ukipata nakala yako tusoma kwa undani. Gazeti la Ijumaa habari kubwa inasema madai ya kuzaa ovyo serikali yamjia juu Diamond, ya muita aelezwa nini cha kufanya. Habari hii ni kubwa kwenye gazeti hili kwa siku ya leo. Wakati kwenye ukurasa wake wa nyuma habari kubwa inasema huku akiwa hoi kwa kipigo kijana alia nusura P-Funk aniue. Hiyo ni habari nyingine ambayo iko kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Ijumaa kwa siku ya leo. Hivi ndivyo ulivyo ukurasa wa kwanza wa gazeti la Ijumaa. Hizo ni baadhi ya habari zake kwenye kurasa zake za ndani. Wakati huu ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Pia hizo ni baadhi ya habari zake kwenye kurasa za ndani. Ukipata nakala yako ya Ijumaa tutaweza kusoma kwa undani habari hizo. Magazeti ya michezo ambayo ndio magazeti ya mwisho kwa siku ya leo, nao gazeti la Champion pamoja na la Mwanaspoti. Kwenye gazeti la Champion habari kubwa inasema Mfaransa wa Simba aifanyia umafia Yanga. Hiyo ni habari kubwa. Wakati habari nyingine ni Yanga SC yaanza kurudi kwenye reli. Asante Kwasi, nipo tayari kuwa mshambuliaji. Hizo ni baadhi ya habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Champion ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti hili. Wakati kwenye ukurasa wake wa nyuma habari kubwa inasema Sanchez rasmi Manchester United. Hiyo ni habari kubwa. Wakati habari nyingine ni Dortmund wagomea fedha za Arsenal, iko kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Champion. Hivi ndivyo pia unavyoonekana ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la michezo la Champion kwa siku ya leo. Wakati huu ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Pata nakala yako pia utasoma habari hizo za michezo za kitaifa pamoja na za kimataifa kwa siku ya leo. Gazeti la Mwanaspoti ambao ni gazeti letu la mwisho kwa leo kwenye uchambuzi huu, habari yake kubwa inasema Yanga SC hao mdogo mdogo, Dante naye apewa ndinga, Azam FC ya paa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Mwanaspoti ikiwa ni habari yake ya kitaifa. Lakini habari nyingine ni mastaa wote Msimbazi wapagawa na Mfaransa, iko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Simba na Kagera lazima mtu apigwe, pia ni habari nyingine. Na ishu kocha Lwandamina kumbe ipo hivi. Hiyo ni habari nyingine ambayo imetoka kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Kwenye ukurasa wa nyuma habari kubwa ni kimeeleweka Sanchez huku Mkhitaryan kule. Hiyo ni habari ambayo iko kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Hivi ndivyo ulivyo ukurasa wa kwanza, ukurasa wa mbele wa gazeti hili la michezo la Mwanaspoti Hizo ni habari zake kwa leo. Wakati huu ni ukurasa wa nyuma, hiyo ni habari yake kubwa kuhusiana na mchezaji Alexis Sanchez. Ukipata nakala yako unaweza kusoma kwa undani kabisa habari hizo zilizoandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia unaweza kupata nakala ya magazeti haya yote niliyosoma hapa ili kujua kilichoandikwa humo. Na mpaka hapo tunafikia mwisho kabisa uchambuzi wetu wa magazeti kwa siku ya leo. Endelea kupita kwenye website yetu millardayo.com kupata habari mbalimbali ambazo tunaziweka masaa 24 kwa ajili yako. Endelea pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Snapchat na Twitter kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia kama hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, please subscribe ili kupata taarifa kwa wakati. Utaletewa notification pale utakapokuwa umesubscribe pindi tunapoweka habari kwenye YouTube yetu ya Millard Ayo. Hii ni AyoTV, mimi ni Janet Mesomapya. Jumatatu njema na wiki njema.